Serikali kwa mara nyingine tena imetangaza vita dhidi ya magaidi wanaohusishwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab linaloaminika kuhusika katika mashambulizi ya hivi karibuni katika kaunti ya Lamu na msitu wa Boni. Kufikia hili, Wizara ya Usalama imewafichua washukiwa 35 wa kigaidi walio mafichoni na kuwaamuru wajisalimishe kwa kituo chochote cha polisi kilicho karibu nao mara moja. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Grace Ahati, zawadi ya pesa inatazamiwa kutolewa kwa yeyote atakayetoa taarifa za kuaminika zitakazopelekea kukamatwa kwa washukiwa hao ambao baadhi yao ni Watanzania.
Kufuatia ongezeko la mashambulizi ya kigaidi na mauaji ya raia na maafisa wa usalama katika kaunti ya Lamu na msitu wa Boni, serikali imefichua nyuso na majina ya washukiwa 35 wa ugaidi wanaosakwa na wanaoaminika kuhusishwa na mashambulizi hayo. Kupitia kwa jukwaa la X Twitter, Wizara ya Mambo ya Usalama imesambaza picha za washukiwa hao ambao ni raia wa Kenya, huku wengine wakiwa wa kigeni. Washukiwa hao ni pamoja na Maalim Aiman almaarufu Garad au Nuh Ibrahim, Ramadhan Kioko almaarufu Ali Jeje, Abdullahi Banati almaarufu Mzee Simba, Andreas Martin Mulla almaarufu Abu Nusaiba na Abu Amar kutoka Mombasa miongoni mwa wengine. Kulingana na waziri wa usalama Kithure Kindiki, wanaaminika kuwa na uhusiano na uwekaji wa vilipuzi IEDs kwenye barabara mbalimbali pamoja na mauaji ya raia kando ya barabara kuu ya Lamu Witu Garsen. Aidha, idara ya upelelezi DCI imesema kuwa washukiwa hao ni hatari na kuwaamuru wajisalimishe kwa kituo chochote cha polisi nchini Kenya mara moja. Wakati huo huo, DCI imetoa wito kwa wananchi kutoa taarifa zitakazowezesha kukamatwa kwa washukiwa hao. Haya yakijiri siku chache baada ya ubalozi wa Marekani nchini Kenya kutoa tahadhari ya ugaidi jijini Nairobi kwa raia wake. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.